Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na mambo mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda sasa tangu kumekuwa na mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea kuhusiana na Harmonize, hususan katika ule msamaha wake mkubwa kabisa ambao amekuwa akiuelezea kwa muda mrefu sana. So mara baada ya ile issue kumeibuka maneno mengi sana ambayo si kwa Tanzania peke yake, lakini Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wamekuwa wakiyazungumzia kwamba imekuwaje mwamba anaomba msamaha kwa muda mrefu hivi na hakuna kinachoonekana kama impact, even though baadhi ya chats ama baadhi ya taarifa zinaonyesha kwamba kumbe yule ambaye anaomba msamaha tayari alikwisha pata sehemu ya hizo message na ni tuseme ni kiburi binafsi cha kuto reply, lakini kiuhalisia ni mtu ambaye anatambua nafasi ya mwamba. Sasa mbali na story hiyo, lakini kubwa zaidi imekuwa ni kwamba hii ni kiki ya project yake Harmonize, kwa sababu ametangaza kwamba muda si mrefu ataachia video mpya kutoka katika album yake ya High School. Lakini pia wengine wanasema si kawaida mwamba amerogwa. Sasa alikuwa amekaa kimya muda mrefu kutokana na kwamba alikuwa very, very focused na issue ambayo yeye aliamua ni amededicate muda wake mwingi sana katika kuifanya kwa wakati huu, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kuvizingatia zaidi ni hii project ambayo yeye anaiendea, hususan ya kumrudisha Kajala. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana, huku wengine wakiamini kwamba hapana, kinachofuatia kwa sasa ni yeye kumfanya Kajala arejee kwa sababu Kajala alimroga. Na kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize si yeye, hajitambui kwa sasa, tayari ameshafanyiwa mchezo wa ajabu, ni si akili yake. Sasa yeye bwana ameamua kukanusha vibaya zaidi usemi huo kwamba yeye yuko salama, hakuna aliyemloga na hatarajii kurogeka kirahisi. Lakini kuhusu wale wanaosema ni drama, ameamua atengeneze attention ili mradi tu wafahamu ama watu ambao wamekuwa wakifuatilia katika mitandao yake ya kijamii ili wawe alert kwa ajili ya project yake ambayo anaiachia, kwamba ni kiki, ili mradi kama ataachia project nyingine basi iwe na nguvu. Na alipokuja kutangaza kwamba ataachia ama anatarajia kuachia program yake mpya, I mean ataachia video yake mpya kutoka katika album ya High School, ndivyo ilikuja kuibua maneno mengi sana kwamba kumbe ile issue aliyokuwa akiifanya kwa Kajala na stuff kama hizo zimechangia kwa mwamba kufanya achie hizi project. Ina maana ni kama kiki ambazo aliamua kuzitengeneza. Sasa ameamua kukanusha kwamba hivi kuna kiki gani ambayo mtu ana spend a lot of money, lakini pia mbali na kuspend money, lakini anakosa amani ya moyo wake mwenyewe. Ukiangalia Harmonize of course hayuko sawa, na hii iko wazi, haifichiki tena, kwa sababu tayari watu mbalimbali wamethibitisha hilo, watu wake wa karibu, na yeye mwenyewe ameenda mbele front kabisa kuthibitisha kwamba hayuko sawa na anamhitaji Kajala arejee nyumbani. Sasa mtu anapomwambia anaigiza, yeye anashindwa kuelewa kabisa, anasema hakuna maigizo kwenye upendo, hakuna maigizo kwa wakati yeye amependa zaidi. So miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia yeye kama yeye bwana Harmonize anavizungumza ni kwamba hajawahi kufikiria kuigiza katika hisia zake, na kamwe anachohitaji yeye ni Kajala kurejea nyumbani. Na juzi hapa aliweka moja kati ya caption katika Insta story yake ambazo alisema one day mke wangu atarudi nyumbani inshallah. Yes, so hiyo ni issue ambayo iligusa hisia za watu wengi sana kwamba kumbe ni kweli mshikaji anateseka, so kwamba anaigiza lakini anapitia changamoto kubwa zaidi. Sasa kundi kubwa la watu ambao limeibuka kwamba mshikaji si upendo wa kawaida, ni amerogwa ama anarogwa, ndio ambao umekuja kuibua maswali mengi zaidi na si kitoto. Of course wengi wanasema mshikaji amerogwa, si kawaida, haiwezekani, kwa nini Awe na upendo kiasi hicho ama imekuwaje na stuff kama hizo. Sasa Mwamba ameamua kuweka wazi kwamba yeye kama amerogwa sawa, lakini anachoamini yuko timamu kiakili, ila kihisia hayuko sawa hata kidogo, kwa sababu yuko stressed kutokana na hilo tukio, lakini yeye ni amependa, na so kupenda kitoto ama so kupenda kizembe, kapenda haswa na amekolea kisawasawa. Sasa tafsiri yake ni kwamba kapinga kauli zote ambazo watu walikuwa wanazungumza mitaani kwamba mshikaji kalogwa, hajitambui, akili si ya kwake, amelogwa na stuff kama hizo. Sasa amethibitisha kwamba wasimshike ubaya Kajala hajarogwa, lakini pia wasifananishe mambo binafsi na masuala ya muziki ama masuala ya career yake. Tunafahamu Tanzania ni miongoni mwa sehemu ambazo stars wengi wanakuwa na kiki za ajabu. Mastaa wengi wanakuwa wanapenda kiki kupita kawaida. Nikimaanisha kwamba asilimia kubwa ya wasanii huwa wanatumia kiki kupita kawaida, kwamba hawaamini muziki hauwezi kwenda bila kuwa na kick. Mtu ataandaa tukio lake hata kama linamgharimu gharama fulani, hata kama linachukua sehemu ya pesa zake, lakini yuko tayari kugharamika ili mradi awe kwenye vichwa vya habari. Wao wanaamini unapozungumziwa zaidi ndipo kazi zako zinapoenda zaidi, kitu ambacho sidhani na siamini kama kina usahihi 100%. So bwana Harmonize kakanusha hilo bwana. Amesema vyote viwili havina nafasi katika maisha yake, isipokuwa yeye ni real na anaamini kuna siku mke wake ama mpenzi wake atarejea. Lakini kuzungumzia ukaribu wake na Rayvanny, alishaweka wazi kwamba wale wote ambao wanahisi yeye aliwakosea ama yeye mwenyewe anaamini walimkosea, alishawasamehe na anaomba radhi kwa wale aliowakosea. Kikubwa tu anatamani kumwona Kajala arejee nyumbani. Hii issue ikamgusa mpaka Miriam Odemba ambaye na yeye kwa sasa anateseka na penzi la Ibra, ambaye Ibra ameonyesha ama kuna kivideo ambacho alikuwa anamrecord Amber Lulu huku akisema awaambie mashabiki zake kwamba yeye hadate na yeye, hataki mastori ya kudate na watu wakubwa na stuff kama hizo, hayuko tayari kuingia kwenye mahusiano na watu wazima, na ndio maana Miriam Odemba pia amekuwa akilia na penzi lake, lakini hakuna reply yoyote ilionekana kujibiwa. So hii imekuwa bado ni vita ama bado ni mvutano unaoendelea pale Konde Gang. Sambamba na hilo, bouncer wa Harmonize na yeye naye kaeleza ni kwa namna gani naye alikuwa na upendo mzito zaidi, hisia nzito juu yake kwa Wema Sepetu. So ni kama Konde Gang imevamiwa saizi kiuhalisia na pepo la mapenzi ama hisia za kimapenzi. Kila mmoja amekuwa akieleza feelings zake, Chopa akiendelea kula bata maeneo ya Italy na stuff kama hizo. So maisha yamekuwa yakiendelea kwa namna hiyo. Harmonize kakanusha hajarogwa, yuko timamu kabisa. Wale mnaosema Kajala kamroga Harmonize, futeni hizo kauli. Lakini wengine wanasema jamaa anafanya hivi kwa sababu ataendeleza, anatengeneza kiki kwa ajili ya project zinazokuja. Pia amelikanusha hilo, amesema yeye bado anahitaji kumrejesha mpenzi wake. Maoni yako ni muhimu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana Hatua TV with you everywhere.